Moja inaitwa plating, na hapa tuko na coconut. Coconut tulichukua sugar, tukachukua sukari, tukayeyusha, tukaweka coconut powder, alafu baadaye tukairoll ndio tukapata tulips kama hii. And then hapa tuko na cornflakes, ni sukari unaweka tu kama unatengeneza kashata. And then hapa tuko na vanilla ice cream, na hapa tuko na piece kidogo ya keki, na alafu tuko na honey kwa ajili ya kumalizia plating. Na leo tumeamua tutumie hii pan. Kwa hiyo basi tutaanza kwa kuweka keki yetu katikati. Then baada ya hapo utahitaji kidogo crumb kutoka kwenye keki kwa ajili ya kushikilia ice cream. Crumb kidogo juu ya keki kwa ajili ya kushikilia ice cream. Then uchukue kijiko chako. Kama hujajifunza kutengeneza kernel, unafanya hivi, unachukua kijiko unazungusha mpaka mwisho. Ukifika hapo unakizungusha, unakirudisha nyuma, and then unapata kernel yako. Kwa umeshapata kernel mzuri. Kernel yenyewe unaiekelea juu ya ile crumb yako. Ukishawekelea unachukua garnishes zako zile ambazo kwa unazo umetengeneza, alafu na honey. Hii honey ni rosemary, ni honey ambayo imewekwa rosemary kiasi, alafu ikawa infused, ni kutoka Spain. Unachukua honey yako kutoka juu, unaiglaze kwa sahani yako, na mgeni atajibamba kabisa bila shida yoyote. Na hivyo ndio tulivyoamua leo tufanye, sababu tumekaa muda mrefu bila kufanya kitu kwenye Facebook yetu au popote. Tukaamua tufanye hii leo kwa ajili ya kuonyesha watu kwamba inawezekana. Hata kama uko nyumbani unaweza ukafanya ka video kako kadogo kwa ajili ya YouTube channel yako au Facebook, au kufunza watu jinsi ya kufanya plating. Kwa hiyo hivyo ndio tulivyofanya leo, na ndio unavyoona inavyokaa, inakaa vizuri kabisa. Kama haijakaa poa, unaweza ukachomekeza vizuri ili uweze kufanya video yako mzuri. Shukran sana, na ni mimi wenu Zablon Loy, na mbarikiwe sana.
Wow, number one.